Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko na maporomoko ya udongo nchini Sri Lanka imezidi watu 330, huku nchi hiyo ikikabiliana na mojawapo ya maafa mabaya zaidi ya hali ya hewa kuwahi kutokea kwa miaka mingi. Zaidi ya 200 hawajulikani walipo na nyumba 20,000 zimeharibiwa na kupelekea watu 108,000 kwenda kuishi katika makazi ya muda ya serikali, kituo cha kudhibiti maafa kimeripoti. Maafisa wamesema karibu theluthi moja ya nchi haina umeme au maji ya bomba, huku hali ya hatari ikitangazwa baada ya kimbunga cha Ditwah. Rais Anura Kumara amesema janga la asili lenye changamoto nyingi katika historia ya nchi hiyo na uharibifu ni mkubwa sana. Maagizo ya kuhama yametolewa katika baadhi ya maeneo huku viwango vya maji vya mto Kelani vikiendelea kupanda kwa kasi. Mwanamke mmoja kutoka katikati mwa Sri Lanka alisema takriban ya nyumba 15 katika eneo lake ziko chini ya mawe na matope. Hakuna hata mmoja wa wakazi alinusurika, alisema hivyo. Idadi kubwa ya zaidi ya vifo iliripotiwa Kandy na Badulla ambapo maeneo mengi hayafikiki. Serikali imetoa ombi la msaada wa kimataifa na kuwataka raia wa Sri Lanka walio nje ya nchi kuchangia pesa kusaidia jamii zilizoathirika. Kimbunga Ditwah kilikumba pwani ya mashariki ya kisiwa hicho siku ya Ijumaa, lakini tangu wakati huo kimeondoka nchini. Mafuriko mabaya zaidi nchini Sri Lanka yalikuwa ni Juni 2003, watu 254 walifariki na maelfu kuhama makazi. Mafuriko hayo yanakuja huku Asia ya Kusini Mashariki pia ikikabiliwa na mafuriko mabaya zaidi katika kanda hiyo kuwahi kutokea kwa miaka mingi, huku mamilioni ya watu wakiathiriwa kote Indonesia, Malaysia na Thailand.